Lazima watu watafute haki, wasione kama ni mambo ya mchezo mchezo. Si hivyo mtakuja kuacha watoto na vizazi ambavyo vinaitukana hii Qur'an na kuwatusi masahaba, watu bora katika ardhi hii baada ya manabii. Hakuna mtu anashinda imani ya Abu Bakar baada ya manabii. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiachilia yeye katika umma huu, mtu wa kwanza ni Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini mkitajua mashehe wenu katika miji humu mafura kweli kweli, na mpigana bakora katika misikiti, amtaja shekhe wako, amtaja kadha. Abu Bakar si shekhe wala Umar si shekhe, hakuwa shekhe. Basi haya, sisi shekhe wetu Abu Bakar na Umar, hao wengine tuwataki wenu nyie. Si shekhe wetu Abu Bakar, Umar, Uthman ndo mashekhe wetu, Ali bin Abi Talib akina Bilal, wao ndo mashekhe wetu. Lau kama watakuja leo sisi tutasimama na wao, na nyinyi simama na hao wenu. Alafu muone fa ayul fariqaini ahqqu bil amn. Watu ambao wamesharidhiwa kwenye Qur'an, wako wewe hajaridhiwa hata na watu wa mtaa wake tu hawamkubali wengine. Allah aliyewaumba walikuwa wanakuja malaika wanawasalimia baadhi ya masahaba akina Saad bin Muadh, mtu yuko msikitini anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie Saad bin Muadh Allah subhanahu wa ta'ala yuqri'uhu salam, anamsalimia. Watu wako katika ardhi hii wanaishi, wanasalimiwa na Mola wao aliye mbinguni. Haya, watu hawa nyinyi mwaona kwamba eti wote wamekufuru, wote wakafiri. Allah akisalimia makafiri, yuko huko mbinguni asalimia makafiri. Alafu mashehe wenu nyinyi wakifa, tunaitakidi yuko peponi. Wewe pepo una kama soko la Kongowea. Hawa masahaba ambao wamesalimiwa na Mola wao, nyinyi wanatukana na kufurishwa, hamsemi kitu, mmetulia tu tuli. Haya, shekhe wako ambaye ana vituko vingi tu katika mitaa, wamshuhudia pepo, tena wamshuhudia wewe, mtu wenyewe mvuta sigara. Alafu watu wakisimama upande wa masahaba, nyinyi muona kwamba wakosefu, na nyinyi. Kwa hiyo lazima sitetee masahaba, lazima tuwatetee. Alafu siku ya kiyama kila mtu atakimbilia kwa viongozi wake. Sasa utaona masahaba watakuwa na nani, na nyinyi pia mtakimbilia huko kwa Mashia na kwenye kana Khomeini huko. Kuna bwana mmoja kule Lamu tutazungumza, alisema kwamba kwa kwenye muhadhara hivi, mtu akasema kwamba kuna mshia anasema siku ya kiyama akiingia peponi akimkuta Abubakari atatoka. Mimi nikasema amezungumza kweli, sababu kauli hii mimi inanifurahisha, kwa sababu alivyoingia peponi akamkuta Abubakar akaona, ah, kumbe mimi si wa huku, si ndio maana akatoka. Maana kama hivyo si angemtoa yule asiye, angemtoa akasema mimi ningemtoa kweli, lakini akitoka yeye alhamdulillah tena kwa kina Khomeini huko wenzie. Ndio kutoka maana yake tenda motoni. Kwani ukitoka peponi unaenda wapi? Kwa maana wenye pepo yao washaingia kwamba huku siko, atenda huko kwa wenzie. Kwa hiyo amezungumza kweli, maneno haya mimi amenifurahisha sana. Alizungumza hivi, amepatia, amepatia kabisa. Mbona nyinyi mnasema astaghfirullah astaghfirullah, mnataka abakie atoke? Ndio sawa sawa. Na kwa hiyo almuhim kwamba nguzo ya uimamu Mashia, uimamu wanaitakidi kuwa ni nguzo, tena ni nguzo ya sita katika nguzo za dini yao ya Ushia.